Staili tano za kumfanya mwanamke asikusahau kamwe kutokana na utamu wa hizi staili wakati unapokuwa unafanya faragha. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna staili tano ambazo kama utazifanya kwa mwanamke ni staili ambazo zitamfanya mwanamke asikusahau kamwe kutokana na utamu wake ambao atakuwa anaupata. Lakini kumbuka hizi ni staili ambazo huwa zinamfanya mwanamke aweze kupata raha na pia aweze kusisimka na pia aweze kuenjoy wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni staili ambazo mwanaume yeyote ambaye atazifanya kwa mwanamke, mwanamke hawezi kumsahau kamwe kabisa wakati anapokuwa anawaza, hata kama yupo katika ndoa au kwenye mahusiano, anaweza akawa anakumbuka ule utamu ambao alikuwa anaupata kutoka kwako Isaac Kanyankole. Ya, staili ya kwanza ni staili ya mbuzi kagoma mikono mabegani. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni staili ambayo mwanamke anakuwa katika staili ya mbuzi kagoma, yani anakuwa amepiga magoti, ametazama ukutani au ametazama mlangoni, alafu wewe mwanaume unakuwa umeshika, yaani umeingiza mguu lakini mikono yako umekuwa umeibana katika mabega ya mwanamke. Kwa hiyo unakuwa na pampu ukiwa unambana zaidi mabega ya mwanamke, na pia unapokuwa na pampu hakikisha unapokuwa unaingiza yote unazungusha kiuno. Hii ni mojawapo ya staili ambayo mwanamke yoyote lazima aweze kupata raha, kwa maana kwa jinsi ambavyo utakuwa na pampu afu unazungusha kiuno ni rahisi kuweza kuchezea kisponji ambacho kipo ndani ya kitumbua, hali ambayo itamfanya mwanamke aweze kuenjoy zaidi na aweze kupata raha zaidi. Na pia staili ya pili ni staili ya mbuzi kagoma msuguo kwenye kiharage. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya staili ambayo humfanya mwanamke aweze kuenjoy zaidi na kupata raha zaidi, kwa maana muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua alafu ukawa unasugua, yaani mfano mwanamke amekaa katika staili ya mbuzi kagoma, alafu wewe unapokuwa una pampu mkono wako unakuwa unasugua kiharage, na pia unapokuwa unakisugua unakuwa unakisugua alafu unakichezea, mwanamke lazima aweze kupata raha zaidi kutokana na utamu ambao atakuwa anaupata. Kwa hiyo kutokana na ule utamu hawezi kukusahau kamwe, na jinsi ambavyo unakuwa hakikisha hiki kinyamanyama ndicho kinakuwa kinachezea kiharage, na unapokuwa unakichezea unakuwa kama unakipekecha unakirudisha kwa ndani, mwanamke ataweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya mbinu ambayo unatakiwa kuitumia ili mwanamke aweze kuenjoy zaidi na kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia staili nyingine ambayo itamfanya mwanamke asiweze kusahau kamwe kutokana na utamu wako ni kwamba usimsusie na kukatikia mauno. Hii ni mojawapo ya staili ambayo mwanaume yeyote ambaye amekuja au anataka mwanamke asimsahau kutokana na raha ni kwamba mwanamke anakuwa amelala chali, alafu wewe mwanaume anakuwa juu ya mwanamke, unakuwa una pampu alafu unakata mauno. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili ambayo itamfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Kwa jinsi ambavyo utakuwa unakata kiuno ndivyo utakuwa unamfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Yaani mwanamke anapokuwa amelala chali alafu wewe unakuwa juu yake, unapokata mauno ni rahisi kuchezea kisponji ambacho kipo ndani ya kitumbua, na utapokuwa unachezea ndivyo mwanamke atakuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili ambayo itamfanya mwanamke asikusahau kamwe kutokana na utamu ambao ataupata. Na pia staili ya nne ni staili ya kifo cha mende miguu mabegani. Ni muhimu sana kujua kwamba hii staili ni staili ambayo humfanya mwanamke aweze kusuguliwa katika kisponji ambacho kipo ndani ya kitumbua, na tunafahamu kabisa kwamba kisponji ambacho kipo ndani ya kitumbua ni kisponji ambacho kinamfanya mwanamke aweze kupagawa zaidi. Kwa hiyo unapokuwa au mwanamke anapokuwa katika hii staili ya kifo cha mende miguu mabegani, wewe unakuwa umemlalia kwa miguu yake, unakuwa umeweka katika mabega yake. Unapokuwa una pump ni rahisi kugonga katika kisehemu cha kisponji cha kitumbua cha mwanamke, hali ambayo itamfanya mwanamke aweze kuenjoy na pia aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mojawapo ya staili ambayo itamfanya mwanamke asikusahau kamwe kutokana na utamu ambao atakuwa anaupata. Na pia staili ya mwisho kabisa ni staili ya kifo cha mende kiuno hewani. Hii ni mojawapo ya staili ambayo lazima mwanaume ujue kukatika. Yaani hata kama unasema ujue kukatika, lakini muhogo unapokuwa katika kitumbo cha mwanamke huwa na upo katika hii staili, ni kwamba ni staili ambayo itakushawishi uweze kukatika. Ni kwamba mwanamke anakuwa mfano amekaa kwenye kitanda au amelala au sasa amelala kwenye kitanda, lakini kiuno chake kinakuwa kipo hewani. Kwa hiyo wewe mwanaume unakuwa umeshika miguu ya mwanamke unakuwa una pump.
Unapokuwa una pampu ni kwamba kuna wakati utakuwa unakata kiuno. Wakati unapokuwa unakata kiuno ni rahisi kuweza kuchezea kisponji ambacho kipo ndani ya kitumbua. Kama unahitaji kuweza kutazama hizi staili, hakikisha unanicheki WhatsApp, utalipia shilingi 10,000 ili uweze kuziona hizo video. Na hizi video lengo lake kubwa ni wewe kuweza kujifunza, uweze kumfanya mwanamke asikusahau kamwe wakati unapokuwa unafanya naye faragha. Na ni staili ambazo ni tamu sana, hakuna mwanamke ambaye ataweza kukusahau kama utakuwa ni fundi kama mimi Isaac Kanyankole. Kwa hiyo hakikisha unanicheki WhatsApp uweze kupata hizi video. Kumbuka pia kama unahitaji ushauri, kama unahitaji video za faragha ambazo zitakusaidia wewe moja kwa moja kufanya faragha, kufanya mapenzi kama kwa ufundi, kama unahitaji kupata kilainishi, kama unahitaji kupata chai ambayo itakusaidia wakati kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Na pia usisahau unaweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Hiki kitabu kitakusaidia vizuri sana. Utampata mtu sahihi kupitia hiki kitabu, kwa maana kimeelezea namna gani ya kuweza kumpata mtu sahihi kwa ufasaha kabisa. Hakikisha unacheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole.